Tukishaungama dhambi zetu kama tulivyoungama siku ya leo, naye anaishia kutuponya na magonjwa yetu, atusamehe dhambi zetu zote na kutuponya na magonjwa yetu yote. Kama ilikuwepo magonjwa, baada ya kuungama, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima, maana the two go together. Haya mambo mawili yanaenda pamoja. Atusamehe dhambi zetu na atuponya magonjwa yetu yote. Bwana asifiwe. Wewe ambaye umekuwa mwanzo wa mwaka unafahamu kabisa mtumishi wa Mungu anasema tutamke neno, liko neno ambalo Bwana amelitamka. Yule atakayesema sema neno tu mwaka huu kwa neno la Bwana ya kwamba wewe hautakuwa maskini tena, hautakuwa maskini tena. Mungu mwenyewe anasema zuia sauti yako kuhusu maskini, kuhusu kupungukiwa, na macho yako yasiwe machozi, maana Bwana kwa kazi unayoifanya itapata thawabu. Kazi unayoifanya kumwamini Yesu Kristo itapata thawabu. Fedha na dhahabu ni za Bwana, wewe kama mwana wa Mungu, fedha na dhahabu ni mali yako. Bwana achilie kwa jina la Yesu Kristo fedha na dhahabu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu anathibitisha maneno ya mtumishi wake. Mtumishi wake amepewa neno hilo na Mungu wa mbinguni huyathibitisha maneno ya mtumishi wako. Wewe pokea tu tendo la kubali na kutii. Mungu asema utakula mema ya nchi, ukale mema ya nchi kwa kubali na kutii, kwa vile ambavyo mtumishi wa Mungu amelipokea neno. Mfalme Daudi alipokea neno, akaliamini, akalinena. Amelipokea neno, ameliamini, amelinena. Paulo akalipokea neno, akaliamini, akalinena. Mtumishi wa Mungu alipokea neno, ameliamini, amelinena. Ndivyo ilivyo kwa mtumishi wa Mungu. Shangilia makofi. Amini ya kwamba lile tendo ambalo mtumishi wa Mungu amepewa kwa Bwana na umelitenda, Mungu ni mwaminifu. Anasema ndipo atakapotukuza juu ya mataifa yote. Ukikubali yale ambayo Bwana amesema yasikia, Bwana anasema atakutukuza juu ya mataifa yote. Kwa hiyo niombe kwamba wewe umemsikiza mtumishi wa Mungu huyu, umesikia mara nyingi nikikwambia wahubiri sasa hivi hatuna lugha nyingine zaidi ya kuambia watu wajitakase, wajiandae, maana Yesu anarudi, Yesu anarudi, Yesu anarudi. Mtumishi wa Mungu hatujakaa kwa mizani, lakini ni shahidi, tumekuonyesha dalili zote. Yesu aliyosema, Bwana amethibitisha na matukio yaliyokuwa yameahidiwa Bwana yasema. Kwa hiyo wewe endelea kutambua kwamba si wakati wa kuishi katika maovu. Likiwepo ovu, dawa yake ni kuungama. Yesu Kristo yuko alipopaa, aliacha utakaso, alipoacha utakaso akapaa ili lolote ndani ya moyo wako na upana kamata, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, usikae nao. You have to confess your sins so that God Almighty, by the blood of Jesus Christ, shall impute unto you righteousness. Bwana kwa maungamo hayo akupe msamaha wa dhambi. Bwana asifiwe, akuhesabia haki bure. Ni kipindi kizuri neno hili mtumishi wa Mungu atakuwepo ibada ya pili, naamini kabisa kama una sababu ya kuondoka. Bwana asifiwe. Njoo uangalie ni kipi ambacho mtumishi wa Mungu pia anacho kwenye ibada ya pili. Nilipokuwa nasali Lindi, kilichoniondoa Lindi waliposema ukisali ibada ya kwanza usiendelee ya pili, nikahamia Mnazi Mmoja. Otherwise nilikuwa nimeanza Lindi Street, lakini waliposema ukisali ibada ya kwanza usiwepo, nikaona basi niende Mnazi Mmoja. Ndio nikaenda Mnazi Mmoja. Nilikuwa napenda anze ibada ya kwanza na ya pili. Nikutie moyo, huna dhambi ukiendelea kusikiliza ile ambalo tumeshaomba nalo, hasa katika kaa wa kumpokea Yesu Kristo. Basi mlete mtoa zaka kwa ajili ya yale matoleo kwa hapo mbele za Bwana. Tusimame kanisa. Father, thank you and praise you as your servants of God have diligently hearkened unto your voice. I'm going to say your promise that whoever diligently hearkens to your voice, Father, you say you shall set him on high. Set your people on high, God. Bless them in the fields, bless them in the city. I'm going to say the command blessing unto your people, just as they Ndani ya nyumba zao kwa neno lako Bwana, ukaachilia utajiri katika Yesu Kristo.